Hello people, Ronny Nyobinyo aka Kantu Dede, nikiendelea kusawazisha vitu vya TWM, yani Tajiri wa Moyo TV. Nyuma ya kamera anaitwa Mtumbadi sana Justin. Namkubali sana chali yangu, anaendelea kutupatia vitu vizuri na vitu ambavyo anavyofanya ni vikubwa zaidi. Appreciate sana ndugu yangu. Bwana, kama unavyoniona tena nipo mjengoni mwa TWM na hapa tena nipo na CO, yani director ambaye aliyeongoza ile movie ya School Game mwanzo mwisho, na mpaka sasa hivi tupo kwenye episode ya pili. Hatujajua episode ya tatu itatoka lini. Kumbuka kwamba kwenye episode ya kwanza hatujamuona na shida ilikuwa nini mpaka asijiweke kwenye episode ya kwanza, kwa sababu aliyeunda story ni yeye, akaongoza pia na akairekebisha ni yeye mwenyewe. Sasa leo tunataka kwenda kujua majibu na maswali yenu ambayo mnaendelea kujiuliza kila siku. Leo hapa tupo na director mwenyewe. Inakuaje ndugu yangu?
Fresh.
Mambo ni sawa?
Yeah.
Mambo serious sana ndugu.
Ah, kawaida tu.
Asante sana.
Kawaida.
Watu ambao wasiokujua kwenye TWM, kwa mara ya kwanza kabisa kuonekana kwenye kamera zetu za TWM, unaitwa nani vile?
Mimi nafahamika kwa majina Brighton Dunia.
Brighton Dunia. Kwa hiyo ndo majina ambayo unayaweka mpaka kwenye brand yako ya sanaa.
Hao ndo majina yangu ambayo natumia kwenye sanaa hii ya uigizaji. Brighton Dunia.
Asante sana. Bana, leo watu wanajiuliza maswali mengi sana kufuatana na movie ambayo inatapakaa mtandaoni na pia inaenda sana.
Ndio.
Ya, maswali ni mengi, vipi, mbona huyu jamaa analeta kitu tofauti sana hapa, anaishi wapi, anakaa wapi? Labda watu wangetamani sana wajue unapoishi kwanza. Yeah.
Unajua ninapoishi?
Yeah.
Mimi naishi hapa hapa nani Checheni.
Chini.
Ya, hapa hapa kambini naishi hapa. Yeah.
Labda unaweza ukatuambia ile idea ya kupiga ile movie School Game ilitokea wapi ndugu yangu?
Idea ilitoka ubongoni kwangu. Yani ikaa tu nikafikiria kwa sababu kuna kitu ambacho tunashindwa kukifanya hapa nyumbani. Tunapenda tuonekane sisi tu. Woga hiyo tabia tunayo.
Ndio.
Unaweza kaa una wasanii au sio na wasanii, lakini lengo lako unataka uonekane wewe. Unajua kwamba na ipo siku utakuja utapotea. Kwa hiyo tunataka tuelewe kwamba kuna wengine ambao wana uhitaji. Kama sisi tuna uwezo wa kuwapa kile kitu na wakakitendea haki, basi tuwape wale watu. Ndio maana mimi nikafikia kutengeneza kitu ambacho kitatikisa alafu kiweze kuwapush wale wasanii wangu.
Yeah.
Yeah, ile ndio maana hata unaona hata kwenye episode ya mimi sijajibezi sana kwenye ile movie kwa sababu najua lengo langu mimi lilikuwa ni lipi. Lengo langu lilikuwa ni kubrand wasanii wangu.
Asante.
Yeah, mimi sasa hivi mimi ni mtu ambaye nilikuwa nishajitengenezea jina.
Yeah.
Nilifanya Fight for Me, licha ya Fight for Me nilifanya Mzigo. Kuna movie nyingi nimezifanya hapo nyuma. Yeah.
Asante sana. Na pia tukiangalia ulianza zamani sana, kitambo sana. Lakini watu wengi sana wanakuja kukutambua kwa hii School Game. Watu wengi sana. Na tunaona kwenye School Game episode ya kwanza, acha tena tu nirudilie hili swali kwa sababu wewe ndio mtu ambaye uliandika ile. Watu wengi sana hawajapata jibu ya episode ya kwanza kwa sababu tulijua kwamba episode ya kwanza jibu lake itakuwa episode ya pili, lakini haikuwa hivyo. Watu tena wanaendelea tu kujiuliza maswali. Hii movie inaelekea wapi?
Wanaendelea kujiuliza maswali.
Je, ni school game kweli au ni school love?
Ile ni school game. Unajua nini? Sisi tunafanya drama. Hapa sijawahi kuona movie ya drama.
Ndio.
Yeah, so tumefikiria kuliweka sawa pia hilo kwamba tufanye drama.
Yeah.
Kwamba na unajua movie ya drama, ukitaka kuelewa movie ya drama utakikaa mbali. Yaani hata usichukue hata sekunde 5 za kukaa kwanza kubizia fulani. Hapana. Lakini uchukue yani ubezi sana kwenye kufikiria nini? Kile kitu kinachofuata ni kipi? Naamini kwamba utakuwa unaelewa mchezo unavyoendelea mpaka kufikia mwisho utakuwa umepata picha kamili. Lakini kuna mwingine anaweza kuuliza maswali hapo walisema aje? Kwa unakuja kuta hakuwa na umakini na kile kitu alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo ukijengea umakini unakuwa unaelewa zaidi. Ni vitu ambavyo inaomba kuteka hisia za watu. Sasa na ili kuweza kutekwa kabisa inategemeana na ule umakini uliokuwa nao.
Asante.
Yeah.
Pia wanasema kwamba hii ni drama. Yaani drama kabisa na ni drama kweli kwa sababu tukiona Utofauti ambao upo mle ndani kwa movie ambazo tunazoendelea kuziona hapa kwetu ambazo watu waga wanazifanya hapa ni movie zile hazitulii yani. Watu wote yani wapo anafoka foka kwenye movie, yani watu hawatoelewa mwanzo wala mwisho. Lakini watu wanaelewa na pia unajitahidi kupanga script vizuri. Tukiangalia pale mwanzo episode ya kwanza, wale majamaa ambao wanavalia zile jezi za Squid Game, wale watu kwa nini uliwavalisha majezi ya Squid Game ambayo ishachezewa na wengine watu, na wewe ndio ukachukua tena ukawavalisha? Kwa nini usingewavalisha nyingine jezi tofauti?
Unajua kila kitu ni idea.
Yeah.
Yeah, sisi tunaangalia soko. Soko sasa hivi imefikia wapi? Mimi ni msanii ambaye nafikiria sana soko.
Ndio.
Sasa sio kwamba wasanii hapa nyumbani hawafikiri soko, na sio kwamba hawajui, wanajua, lakini kila mtu ana namna yake hapo ya kutafuta. So mimi nimeona nije kwa njia hiyo, nikaona nilete mabadiliko hayo. Japokuwa mavazi tumekopi, lakini mimi nilifikiri soko tu kwamba nikifanya kitu kama hiki kitashawishi watu. Watu wanaanza kujiuliza maswali, kwa nini wanatumia mavazi ya Squid Game? Unaona?
Maswali ni mengi.
Anaanza kujiuliza maswali, yani unakuta nitaona kwanza nijue kama alifanyaje au amecheza kama Squid Game vile vile. Unaona? Kuja kuangalia majibu yaliyopo mle ndani, wengine wanasema oh, mmekopi Wrong House, wengine wanasema mmekopi Squid Game. Sasa mimi sijakopi, mimi ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vinafikiria. Unaona, japokuwa watu wataongea mengi, lakini nafanya vitu ambavyo vinatoka akilini. Yeah.
Hivi niulize swali kidogo. Kwa nini kwenye movie ya School Game hamna adui?
Adui yumo.
Watu wote ni wabaya tu.
Adui yumo. Yeah, lakini ni ngumu sana kumjua kama wewe sio mfuatiliaji. Yeah, lakini ukiendelea kufuatilia movie utaielewa tu yote na utaenjoy sana kwa sababu ile movie ni kali.
Asante.
Yeah, yani so kuna movie fulani hivi inaitwa Vagabond. Nadhani wewe kuona.
The Vagabond.
Jamaa fulani alitrend kwa movie fulani ya Chokanchi sijui.
Asante, asante.
Yeah, yule jamaa anacheza movie inaitwa Vagabond.
Yeah.
Mpaka kuja kumjua adui ilikuwa ni mwisho. Watu wakaja kujua kumbe adui alikuwa ni fulani. Sasa usishangae hata na mimi nikaja kuwa adui ndani yake.
Kwa hiyo tutegemee wewe ndo adui.
Sijaambia watu wategemee hivyo. Wasishangae. Nimesema tu kwamba wasishangae. Na mimi siwezi nikawaambia kwa sababu ni kitu ambacho kama fumbo, watu wanatakiwa endelee kufuatilia. Sasa nikisema nikija nikimwaga hapa, baboma bwana. Sasa ile inakuwa sio.
Asante. Pia tukiangalia kwenye episode ya kwanza kabisa kulitambulishwa mabinti watatu wanne. Wale mabinti tunaona kwenye episode ya pili wale mabinti ni wana nguvu za ajabu ajabu hivi, hatuelewi. Wale ndo ambao wapo kwenye kitengo cha uadui nao pia.
Mimi sijui, mimi sasa hivi ni kama mtazamaji tu. Mimi naangalia nijue kinachojiri ni kipi.
Asante.
Yeah.
Tumeona kwenye episode ya pili ulivyoingia, kuna binti ambaye Fat Lady alikuja kukata busu. Sasa alivyokukata busu, kuna binti mwingine anaitwa Ani alikuangalia hivi akameza mate. Vipi? Kuna mahusiano yoyote pale kwenye movie nini?
Mimi kwanza ndo mgeni kabisa, nimeingia, sifahamiani na mtu yoyote pale. Yeah, so ni hali tu tumetengeneza kwamba unaweza kaja mwanafunzi mpya na watu wakampenda, yani kutokana tu na muonekano, the way mvuto labda, watu wakampenda na wakamshobokea. Yani tumetengeneza tu hivyo ili kuweza kutengeneza kitu fulani ambacho kitahamasisha watu.
Asante.
Nitafuatilia tena.
Nitafuatilia tena. Yani ile utamanisho yani.
Yeah.
Asante. Pia vile vile baada ya clip hiyo kulikuja clip nyingine, ulikuwa unampigia nani simu ya kumwambia kwamba bane kwenye darasa naona kuna watu ambao wapo tofauti sana. Yaani sio wa kawaida.
Ndio maana nikwambia ile issue ni drama.
Yeah.
Unaona sasa ndio maana kutoka naambia nikwambia kwamba usishangae hata mimi nikaja kuwa debani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado vinaendelea kuwa kimafumbo mafumbo. Nilikuwa naongea naye hajaonekana.
Hajaonekana bado.
Ehe. Ukija kuangalia tena pia kuna sehemu nadhani ile ilikuwa ni episode ya kwanza. Kuna mtu alikuwa anakusanya mafaili akasema are you ready? Kwa hiyo alivyosikia are you ready, ukaona mtu aliyemwambia are you ready. Unaona? Na mimi nilipokuwa naongea kwenye simu ukuoni kuelewa. Ikafikia stage kuna swala la wanafunzi wameingia kama ilivyosema wana nguvu za ajabu.
Ndio.
So kuna vitu vingi ambavyo vinawapa watu maswali. Hii vipi? Hii vipi? Sasa ili kuelewa zaidi inabidi watu waendelee kufuatilia.
Atakuja atapata tu ukweli.
Asante sana. Oh, na unaendelea tu kutupiga piga tu mafumbo tu.
Yani watu wanataka sasa tutaelewa kwenye episode ya pili, anakuja episode ya pili tena anamwacha kwenye maswali.
Tuwe na uondo.
Ya tatu basi, ya tatu tena hivyo hivyo. Labda kwenye ya nne huko kuendelea na kumbe ni hivi.
Bani wewe usione kwamba sisi tunakuchosha sana. Hapa tunazungumzia tu movie ambayo inaitwa School Game. Kama hujaiona tafuta School Game kwenye account ya Blob Media utaipata. Na pia kama utakuwa bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata hizo episode ambazo zinazoendelea. Na pia vile vile kwenye episode ya pili ndio tunaona kuna mauaji mengi sana yanatendeka na kuna watu ambao wanapotea potea mle ndani, ambaye anagundua sana ni Fan Boy. Sasa hatujajua, je, wale watu wanaenda wapi? Wanakufa?
Majibu ya maswali hayo ndani hapo kwenye episode zinazokuja. Yaani watu wakiendelea kuangalia wataona kabisa fulani kweli alikufa au alipotea vipi? Chanzo ni nini? Nadhani akiendelea kufuatilia utajua. Nikisema nianze kujibu hapa, Brighton alisema hivi, basi mimi najishajua. Kwa mtu alikuwa kama ameshaona movie nzima.
Asante. Hivi niulize kitu kimoja kuhusiana na School Game sehemu ya pili. Kuna sehemu ambayo unasema kwamba yani wewe ni mjuaji wa kila kitu, wewe unajua kila kitu. Ndio maana watu wanasema kwamba huyu jamaa kama sio star, wewe ni adui. Yani unacheza mle kama adui kwa sababu unajua kila kitu. Kwa sababu gani? Tukiangalia mtu wa kwanza alivyokufa, alafu wakataka kumgusa kina Fanboy. Fanboy alitaka kumgusa, wewe ukasema pana msimguse. Vile vile huku mwishoni episode ya pili Wasinywe maji pia.
Wale wakaambia wasinywe maji.
Wewe ndio ulijua msinywe maji, lakini wale mabinti walienda kunywa. Tena vile vile kina Tin walitaka kumgusa pamoja na marafiki yake tena wasimguse.
Nikamwambia wasimguse.
Tuambie kwanza kitu gani ambacho nakijua?
Nadhani hata kwenye episode ya humo humo ndani ya episode ya pili kuna baadhi ya vitu nilikuwa nikiongea kimoyomoyo. Nadhani watu Yeah, naelewa sasa.
Unaongea moyoni sana.
Ile inatokana na vile ambavyo labda naweza kaa ninajua kinachoendelea. Au nipo pale kwa sababu kwa kusudi fulani, lakini ndio maana nikasema kwamba inawezekana sawa, adui labda akawa mimi, sio kwamba ni adui ni mimi. Inawezekana akawa mimi au sio mimi. Kwa hiyo ili watu kuelewa inabidi uendelee kufuatilia episode. Yeah.
Asante sana. Mpaka hapo nitakuwa nimemaliza story yangu pamoja na Brighton Dunia, tukiendelea kusawazisha mambo ya TWM. Bani, huyu hapa ndo mtu ambaye alichonga ile kitu ambayo inaitwa School Game, na vingine vipini alikwambia kwamba vipo na vinaendelea kuja. Na labda nikuulize swali moja la uzushi ambalo watu wengi wanajaribu sana kuliongelea, wanaendelea sana kulisema mtaani nini ili kuhamasisha jamii. Hivi kabisa kwenye action zetu zile za vijana nini, unakutana na binti kesho yake na huyo naye pia. Kwenye action zako wewe kijana, una kitu ambacho waga unatumikisha kama kinga, waga unatumia?
Action zipi hizo?
Action zetu za vijana. Nikiongea vijana najua wengine watakuwa sasa hivi washaelewa.
Mfano kama nipo na wasanii wangu
uko na mtoto wa kike ndani, acha tu nikufungulie. Uko na mtoto wa kike ndani, unaingia naye kwenye mageto ni sawa eh? Mle ndani.
Hapa na mimi ni mtu ambaye ninaheshimu sana ndoa yangu.
Asante.
Nimeoa, nimetulia na mke wangu ya, nimetulia. Nimetulia, nimetulia kabisa. Yeah, sina hayo mambo. Hayo mambo mimi sina. Yeah. Yeah.
Hauna kabisa hayo mambo. Ili kuwashauri sasa vijana wale ambao wana tabia kama hizo.
Ni washauri tu kwamba kama wao wana tamaa sana ya kufanya vitu hivyo, ni bora wachukue mwanamke amweke ndani. Ili mambo yasiendelee kuwa, kwa sababu mambo kama na hayo sawa ni raha, lakini yanatuletea matatizo mengi sana, maambukizi
Ya kiafya,
mimba tu, yani unashangaa mambo yanakuwa ni mengi.
Shagala bagala.
Mambo yanakuwa ni matatizo tu. Kwanza unakuwa ni mtu ambaye Uwekezi, yani unaweza kufikiria tu kuharibu pesa kwa ajili ya kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo issue muhimu ni kutulia tu.
Asante sana.
Kama unaona mimi sipo ready kuoa, tulia.
Labda kitu changu cha mwisho ambacho naweza nikakuuliza hivi kabisa kwenye maigizo, kitu gani ambacho waga unachukia zaidi sana msanii akufanyia, akikufanyia nacho unachukia?
Mimi waga sipendi mtu anichanganye, yani kwanza location, yani tukiwa tupo location, awe ni mtu ambaye haeleweki. Mfano kama unamwambia kitu anashindwa kukitimiza, anakuwa ni mtukutu sana, vurugu, anashindwa kuelewa kama pale tunafanya kitu gani. Hata unapomwambia mara ya kwanza, mara ya pili hasikii. Sasa huyo mtu waga ananikera sana. Anataka mtu ambaye ananitii. Nikimwambia fanya hiki anafanya. Nikimwambia usifanye hivi, tulia pale chini, usubiri simu iishe utakuja.
Ndio.
Anatii.
Ndio.
Lakini ikiwa ni mtu ambaye anamwambia wewe vipi wewe? Unachukuliaje mimi? Huyo mtu mimi
Wabadi sana.
Hatuwezi kuelewana, japokuwa sitomuonesha, lakini tukimaliza kazi mimi nitamtafuta na mweka chini, kwa sababu watu wengi wanaboronga sana kwenye sehemu. Hata mtu umemwambia anazingua na una panic. Wa vipi ni nini? Unakuta naye anakasirika anaondoka. Kazi inakuwa
Yaani hapo hivyo hakuna mtu ambaye amepata faida sasa.
Bora unakuwa unajifanya mjinga ili kitu chako kwanza kikamilike. Baadaye unamfuata unamwambia bana, hichi kitu hiki sikupenda, sikupenda. Na tukiendelea hivi mimi na wewe haiwezekani tena kufanya kazi.
basi Asante sana. Bana, hiyo ilikuwa shauri tosha kwa vijana na pia ilikuwa shauri tosha kwa nyinyi waigizaji na wasanii wote wale, kitengo chochote kile. Bana, ni vyema ukamheshimu mtu ambaye yupo juu ya madaraka yako. Yaani yupo juu kabisa, inabidi umheshimu kwa jinsi alivyo. Bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede, na hii hapa ni TWM. Tulikuwa na Brighton, mtunzi wa ile ambayo una enjoy nayo sasa hivi, ipo YouTube, School Game. Endelea kuifuatilia na uendelee kufuatilia TWM mwanzo mwenga. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera tumbadi sana na mkubali Justin.